Umefanikiwa kusaidia kwa kanisa kwa kiasi gani, usijivune wala usijiinue na kuwadharau wengine, lakini jishushe, jinyenyekeze na Mungu ataendelea kukuinua. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Ibada ni heshima, ni respect. Mungu anataka kuangalia heshima unapokuja mbele zake. Unapokuja na sadaka yako mbele za Mungu, Mungu anataka kuangalia heshima. Ni kwa kiwango gani unamheshimu Mungu zaidi ya miungu mingine. Na hii nimeshasema tena, Mungu anaangalia hivi kati yake na miungu mingine ni wapi unaonyesha heshima yako zaidi? Mbona kuna mahali unawekeza kwa nguvu zaidi? Mbona kuna mahali unapata muda zaidi wa kukaa na unafurahia kukaa hapo zaidi, lakini sio ibadani. Mungu anaangalia, anaona. Na leo tuna watu wengi ambao hawapendi kuja kanisani, ama wakija kanisani wanataka kukaa dakika 2, wanataka kukaa dakika 10, nusu saa, waondoke waende kwenye mambo mengine. Sasa huwa ninashangaa sana, mtu siku wiki nzima amefanya haya mambo mengine, lakini ile siku ya Bwana tena ile amri haikusema kwamba uheshimu masaa ya Bwana, lakini imesema uheshimu siku ya Bwana na kufanyaje? Amjui yangu? Siku ya Bwana sio masaa. Wale wanaokuja kanisani kufikiri ibada ni masaa mawili, saa moja, ni nusu saa, dakika chache. Unakosea. Na Mungu anapopima hapo anaweza kutambua kwamba haumuheshimu kupitia muda wako. Kuna mahali pengine ambapo unataka kuchukua muda mrefu zaidi kufanya mambo mengine zaidi, lakini sio ibadani. Kwa Mungu anapoangalia anajua kwamba wewe sio mwabudu halisi na unakuja tu kanisani kwa mazoea au kuna kitu kingine ambacho unakuja kufanya kanisani, lakini huna ile heshima ambayo anataka kuipata mbele za Bwana wako. Kwa kawaida mtu ambaye unampenda, unapenda kukaa naye kwa muda wa kutosha, hata wale ambao wapo kwenye ndoa na wale ambao wapo kwenye mahusiano, mnafahamu mtu ambaye anakupenda ana muda wa kutosha kukaa na wewe, kuzungumza na wewe. Lakini mtu ambaye hana muda wa kukaa na wewe, hana muda wa kukutana na wewe, hata kama anakuambia anakupenda, anatumia lugha zote zilizoko duniani, anakudanganya. Lazima awe na muda wa kutosha kukaa na wewe. Ukiona mtu anakuambia anakupenda, alafu anapenda kazi yake, anapenda biashara yake kuliko kukaa na wewe, mke wake, mume wake, anaweza kuheshimu serikali, anaweza kuheshimu kazi yake, anaweza kuheshimu biashara yake kuliko wewe, yule hakupendi sawa sawa na hajui kupenda. Mungu anapoangalia watu wanaokuja kwenye ibada, watu wanaotolea sadaka, anapima heshima yake kama anaipata kweli kwa hao watu wanaokuja mbele zake. Lakini ibada ni kitendo cha kuanguka chini ya miguu ya Bwana wako na kuonyesha heshima na kuonyesha kushuka. Nimeshasema tena hapo juu, kuonyesha utii kwamba Mungu ni mwenye nguvu, Mungu anahitaji ibada, lakini kutambua kwamba pia Mungu hahitaji kuchanganywa na miungu mingine, kwa kuwa yeye ana wivu na ana hasira, hataki na anaweza kuleta adhabu pia unapomchanganya na miungu mingine ama unapofanya kinyume na yale ambayo anaelekeza katika neno lake kila wakati. Sasa nini kinatokea baada ya kumtolea Mungu ibada, kufanyia Mungu ibada na kumtolea sadaka? Nataka tuangalie sasa maeneo hayo, alafu twende tukamwombe Mungu baada ya eneo hili. Alafu haya nitakayosema hapa, Mungu akusaidie kupitia ibada ya leo, na unapokuja mbele za Mungu kwa mavuno ya sadaka yako ya mavuno na sadaka nyingine, basi uweze kupokea baraka za Mungu na yale ambayo Mungu ametuahidi kupitia haya nitakayosema katika eneo hili. Nini kinatokea baada ya kumtolea Mungu sadaka ama kumfanyia Mungu ibada halisi? Jambo la kwanza, sadaka inashughulika na hatima yako. Sadaka inashughulika na future yako. Unapotoa sadaka, sadaka yako inaleta impact, inaleta matokeo chanya kwa maisha ya sasa, lakini pia maisha ya baadaye. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo unaweza kuona jinsi ambavyo sadaka ya Ibrahimu iliweza kuleta baraka katika familia yake, ikamfanya kuwa baba wa mataifa, lakini ikabariki kizazi chake chote kupitia sadaka ambayo aliitoa siku moja mbele za Bwana. Kwa hiyo sadaka yako unayotoa leo, matokeo yake hata kama utayaona sasa, lakini sadaka ina kawaida ya kumfuatilia mtu na kuleta baraka kwenye uzao wake, hata kizazi cha pili na cha tatu mpaka cha nne, mpaka cha nne. Kuna watu mko kama mlivyo leo kwa sababu ya sadaka ambazo zilitolewa na wale waliotangulia, wazazi wenu, walezi wenu walitoa sadaka, na ndio maana leo uko kama jinsi ulivyo. Kwa nini leo usitoe sadaka kwa ajili ya vizazi vyako vingine vinavyofuata? Kwa nini usitoe sadaka kwa ajili ya wajukuu wako, kwa ajili ya vitukuu vyako vya baadaye? Kwa uone sadaka ni kitu cha muhimu sana. Unapoitoa sawasawa kama inavyoagizwa, inaleta baraka kwako leo, lakini katika maisha yako yote, na katika unafikia mwisho ulio mwema na mwisho wenye mafanikio. Sadaka yako inahusisha kizazi chako kinachofuata mpaka cha nne kama jinsi tunavyosema, lakini pia tunaweza kujifunza hilo kupitia sadaka ya Yesu. Sadaka ya Yesu ilipotolewa msalabani mara moja Imeleta ukombozi katika kizazi, katika Agano Jipya, na imebaki kuleta ukombozi juu yetu hata leo, lakini sadaka ambayo ilitangulia kutolewa kwa miaka zaidi ya 2000 ambayo ilishapita. Sadaka iliyotolewa na Kaini na Habili ilileta matokeo, na tuliona jinsi ambavyo kwa upande wa Habili ilileta matokeo chanya, lakini kwa upande wa Kaini ilileta matokeo negative. Baada ya matokeo negative ya sadaka ya Kaini, unajua jinsi alivyofanya na akajikuta kwamba anapata laana katika maisha yake yote na katika kizazi chake chote. Ukisoma ile Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 6 hadi wa 7 na kuendelea, utaona jinsi ambavyo watu hao wawili walikuja mbele za Mungu na sadaka, na ilikuwa ni sadaka ya mavuno kama nyinyi mnavyofanya hapa leo. Lakini baada ya sadaka yao unaona kinachotokea. Habili anapata baraka kupitia sadaka yake, lakini Kaini kwa sababu ya kutokuwa na maandalizi mazuri, anapotoa sadaka yake inakataliwa mbele za Mungu, na hiyo inaleta inamsababishia aendelee kukosa baraka, lakini aendelee kupata laana. Kumbe mtu anaweza kutoa sadaka alafu akapata laana badala ya kupata baraka, akapata laana badala ya kupata baraka. Mungu akusaidie sana kupitia sadaka yako upate baraka kama Habili, usipate laana kama Kaini alivyolaaniwa na Mungu baada ya kufanya kitendo hicho cha mauaji ya ndugu yake, na akajikuta anasababisha laana juu yake na katika kizazi chake chote ambacho kilifuata. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana unapotoa sadaka. Mungu akusaidie sadaka hiyo iwe baraka kwako na kwa kizazi chako chote ambacho kinaendelea kuishi hapa duniani. Lakini sadaka inafungua mlango wa baraka. Sadaka inafungua mlango wa baraka. Ibrahimu alipotoa sadaka ile, maneno yale yanasema kwamba na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Ibrahimu, hofu ya giza kuu ilimwangukia. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watumishi wake watawatumikia watu wale, nao watawatesa muda wa miaka 400, hata na taifa lile watawatumikia nitawahukumu, baadaye nitawatoa na mali nyingi, nitawatoa na mali nyingi. Ibrahimu alipata tangazo hili kutoka kwa Mungu baada ya kumtolea Mungu sadaka, akaelezwa mambo ya baadaye. Kusema sadaka inakujulisha mambo ya baadaye, inazungumza kuhusu future yako, kuhusu hatima yako. Abrahamu alipotoa sadaka, Mungu alizungumza naye kwa kile kitakachotokea baadaye, lakini akamwambia kwamba baadaye utatoka na mali nyingi, utatoka na urithi katika wale watakaowatumikisha, na baadaye kizazi chako kitatoka na utajiri na mafanikio makubwa. Lakini sadaka, ndugu zangu, inaachilia amani na kuleta kuongeza wingi wa miaka ya kuishi duniani. Sadaka inaachilia amani ndani ya mtu, lakini inaongeza wingi wa kuishi duniani, wingi wa miaka ya kuishi duniani. Kuna watu hawajuagi hilo. Kuna watu wanatamani kuishi miaka mingi duniani, lakini hawajui siri ya maisha ya miaka mingi ya kuishi duniani ni kumtumikia Mungu na kumtolea sadaka. Tunajua miaka mingi duniani pia imefungwa kwenye amri ya 4 inayosema waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi, lakini pia ahadi hiyo inapatikana kwa njia ya kumtolea Mungu sadaka. Kusoma kwenye kitabu cha Isaya mlango ule wa 35, utaona pia habari ile inayohusu Hezekia ambaye alikuwa mwaminifu katika kutoa sadaka, na hata alipokuwa anataka kufikia mwisho, Mungu alimuongezea wingi wa miaka ya kuishi duniani kwa sababu ya uaminifu wake na utumishi wake mbele za Mungu. Kwa Mungu akusaidie pia kupitia sadaka ambazo unakwenda kutoa leo, Mungu akuongezee miaka mingine mingi ya kuishi duniani. Mungu akuongezee wingi wa siku za kuishi duniani. Kama unapokea hilo ukisema amina. Unaenda kutoa sadaka na Mungu ataachilia wingi wa miaka ya kuishi duniani. Najua watu wengi wanatamani kuishi duniani lakini hawajui siri ya kuishi duniani. Siri ya kuishi duniani, maisha yenye mafanikio na baraka nyingi ni pamoja na kumtumikia Mungu na kumtolea Mungu sadaka, na sadaka impendezao Mungu. Mungu anasema kuna sadaka, alafu kuna sadaka impendezao Mungu. Kuna sadaka na kuna sadaka impendezao Mungu. Mungu akusaidie kutoa sadaka impendezayo Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sadaka inaondoa na kuzuia laana juu ya nchi. Sadaka inaondoa na kuzuia laana juu ya nchi. Juu ya nchi, nchi ni ipi? Nchi ni eneo lako, ni mahali ambapo Mungu anataka uishi. Mahali ambapo uishi, adui anaweza kuleta, anaweza kufunga ardhi hiyo, adui anaweza kuleta mapoozo kwenye ardhi hiyo, adui anaweza kuzuia baraka zako kwenye ardhi hiyo. Lakini kwa njia ya sadaka Mungu anaifungua hiyo ardhi. Mungu anazuia kila laana yoyote ambayo Imeachiliwa ama itaachiliwa kwenye ardhi. Unajua kuna watu wanatulaani kila siku, Mungu hamjuagi tu, lakini kuna watu wanatulaani kila siku. Kuna watu hawalali, wakati sisi tumelala usiku, wao wanakuja kutuangia, wao wanakuja kutunuia, kutuzuia baraka na mafanikio kwenye ardhi. Sijui kama mnafahamu ulimwengu wa kichawi, jinsi ambavyo wachawi wana kazi ya kutulaani usiku tunapolala. Wanapita kwenye malango yetu, wanapita kwenye mashamba yetu, wakiachilia maneno ya kutulaani, wakiachilia maneno ya kuzuia baraka zetu. Lakini kupitia sadaka unazotoa, kupitia mavuno unayotoa, Mungu atafuta, atazuia laana zote, manuizi yote ambayo yanaachiliwa juu yako na juu ya mashamba yako katika jina la Yesu. Hakuna wa kukuloga, hakuna wa kuzuia baraka zako, hakuna kuzuia mafanikio yako katika jina la Yesu. Hayo yatawezekana kupitia sadaka ambayo unakwenda kuiachilia mbele za Mungu. Hiyo itashughulika na wale wanaoachilia laana juu yako, lakini wale wanaonuia na kuzuia baraka kupitia malango yako na kupitia ardhi yako na nchi yako ambayo unaishi. Kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20 mstari wa 21 unasema, Bwana akasikia harufu ya kumfurahisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena, bali baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Hayo maneno ambayo Mungu alisema wakati ule baada ya kuipiga nchi, wakati ule gharika ikatokea wakati wa Nuhu, lakini baadaye Nuhu alipotoka kwenye safina akamtolea Mungu sadaka, akamjengea Mungu madhabahu na kutoa sadaka katika madhabahu ile. Mungu akasema maneno hayo kwamba sitailaani tena nchi, sitaipiga tena nchi. Akaapa kwa maneno yake baada ya sadaka iliyowekwa madhabahuni. Kwa hiyo kupitia sadaka yako leo ambayo unataka kuiachilia madhabahuni, Mungu anaenda kuondoa laana yoyote ambayo imesema juu yako. Inawezekana kuna laana nyingine unazitembea nazo usijui. Kule Rongoto tulikuwa tunashughulika na watu ambao wanatembea na laana, watu wana struggle katika maisha, watu wanatumia nguvu nyingi, watu wanasoma na kusoma, wanapata na PhD lakini hawana maendeleo yoyote. Kumbe kuna laana imeachiliwa juu yao, kuna laana imeachiliwa kwenye familia zao, kwamba watasoma lakini hawatapata mafanikio, kwamba watapata fedha lakini hawatapata mafanikio. Na tunaposhughulika na laana za namna hiyo, tunawaita wanakuja madhabahuni, wanaachilia sadaka, wanaachilia sadaka na kuweka agano jipya ambalo litakuwa kinyume na zile laana ambazo zilisema juu yao. Na wanapotoa sadaka madhabahuni, wanaanza kufunguliwa, wanaanza kuwa huru, wanaanza kupokea mafanikio na baraka baada ya sadaka ambazo wameziachilia madhabahuni. Nuhu alipotoa sadaka kwenye madhabahu, ndipo Mungu alipofuta laana katika nchi, akasema sitalaani tena, sitaleta tena gharika katika nchi, nitaleta baraka, nitaleta mafanikio kwa watu wanaokaa juu ya nchi. Haleluya! Mungu akaleta mafanikio juu ya nchi yako katika jina la Yesu. Mungu akaleta mafanikio katika ardhi yako katika jina la Yesu. Mapooza yakaondoka kwenye ardhi yako katika jina la Yesu. Mapooza yakaondoka katika nchi yetu katika jina la Yesu. Lakini sadaka inaleta kuongezeka. Sema kuongezeka. Sadaka inaleta maongezeko. Sadaka inaleta maongezeko. Kuna watu ambao hawaongezeki. Kuna watu ambao ukiangalia alivyokuwa mwaka juzi ndivyo alivyokuwa na mwaka jana na ndivyo alivyo na mwaka huu, na mwaka kesho atakuwa hivyo hivyo. Haongezeki, haongezeki. Haitoshi kwamba unapata faida katika biashara ambayo unaifanya, lakini biashara yako inatakiwa iongezeke kila wakati, iwe inaongezeka, iwe inaongezeka. Usituambie kwamba una faida kwa sababu hujapata hasara. Tuone hiyo faida yako ni faida gani, ni kiasi gani. Mungu amenijalia kusoma masomo ya jioni. Nasoma masters kwenye chuo cha Mwenge, na ninasoma na kutafiti mambo yanayohusiana na uchumi na mambo ya biashara na hasa biashara na project za kanisa, na ninaangalia jinsi ambavyo project za kanisa na za Wakristo pia zinakuwa ama hazikui, na kitu kimojawapo ambacho kinasababisha project zikue ni uaminifu wetu mbele za Mungu, ni uaminifu wetu katika kumtumikia Mungu kwa njia ya sadaka. Wako watu wanafanya biashara lakini hawakui, hawaongezeki, mtaji wao uko pale pale, faida yao ni ile ile, amepata kila siku ile ile, analizika nayo, analizika na ile ile. Na mwingine tu anaenda pale kwenye biashara yake, anakaa hapo anafanya biashara kama wengine, anasema ni ndio biashara yangu, anafanya mwaka mzima hana faida yoyote ambayo amepata kwenye biashara, alafu anairudia tena mwaka mwingine biashara hiyo hiyo, anaenda kwenye kilimo mwaka mzima hapati kitu, anarudi tena mwaka mwingine, anarudi, anaendelea kufanya hivyo, haoni faida, lakini anaendelea kufanya ile biashara na ile kazi ya kilimo kwa mazoea na kwa desturi, kwamba watu watanionaje nisipofanya hii biashara, watu watanionaje nisipofanya hiki kilimo, watu watanionaje, watanicheka. Sasa nataka nikwambie, Nenda mbele za Mungu, kamdai Mungu kuongezeka na kupata faida. Hiyo ni agizo na ni ahadi ya Mungu kwetu kwamba atatufundisha kupata faida, atatupa kuongezeka. Usiridhike mwana wa Mungu kwamba unapata faida kidogo, unasema bora hata nimepata faida kidogo. Kuna ambaye hakupata kabisa, kuna ambaye alipata hasara. Wewe ambaye unamtumikia Mungu na unakuja mbele za Mungu katika sadaka na kuleta sadaka madhabahuni, tamani kuona faida yako ikiongezeka, kipato chako kikiongezeka na faida yako ikiongezeka. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji wenu, amekuwa na programu za mafundisho pia kwa njia ya mtandao, na siku za karibuni nimesikia akifundisha kuhusu jinsi ya kupata faida, jinsi ya kufanya biashara na kazi zilete faida na mtaji wako uongezeke. Ni mafunuo mapya ambayo Mungu amempa na ni ya muhimu sana katika maisha ya watu. Tunapaswa kuwasaidia watu wajue jinsi ya kupata faida, sio tu kuwafundisha jinsi ya kutoa tu kila wakati, lakini pia kuwafundishe watu jinsi ya kupata faida. Kupata nafasi wakati mwingine nitakuja kuwafundisha zaidi jinsi ya kupata faida kupitia kile ambacho unakifanya, badala tu ya kutoa, pengine kufanya tu kwa mazoea na kutokuona faida ya kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo sadaka inaleta kuongezeka. Kutoa sadaka impendezayo Mungu itakusaidia kuongezeka. Hiyo ipo kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 3. Mungu alimbariki Nuhu na wanawe akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi, na kila mnyama katika nchi atakaowapa ninyi ataongezeka na ndege na nini. Anawataja pale kwenye kitabu hicho cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 3 na kuendelea. Lakini maagano mengine juu yako, imeshasema tena, ipo kwenye Zaburi ya 50 mstari wa 5, wa 14 na 15. Sadaka inaweka agano jipya na kuvunja maagano ya zamani, maagano yaliyo kinyume, maagano yanayozuia baraka zako, maagano yanayosababisha laana. Mungu anayavunja kupitia sadaka ambayo unaitoa madhabahuni. Anasema, nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa njia ya dhabihu, mtoleeni Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizieni aliye juu nadhiri zako. Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Uniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Maneno haya nayapenda sana binafsi, ninapotoa sadaka yangu wanakumbusha Mungu maneno haya ya Zaburi ya 50 mstari wa 5 kwamba Mungu anataka tufanye agano kwa njia ya sadaka. Mungu anataka tufanye agano. Mungu anasema nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano au watakaofanya agano kwa njia ya sadaka, kwa njia ya dhabihu, kwa njia ya dhabihu. Kwa wewe ufanye agano jipya, wewe ufanye agano jipya kupitia sadaka na dhabihu ambazo utazileta mbele za Bwana. Lakini sadaka inaleta majibu ya mahitaji yako hata kabla ya maombi. Matendo ya Mitume 10 mstari wa 31, Kornelio aliomba, alitoa sadaka. Wala sio aliomba, unaelewa kwa Kristo wala alikuwa hajui kuomba vizuri, lakini alipotoa sadaka tunaambiwa kwamba Mungu alisikia agano mengine juu yako. Imeshasema tena, ipo kwenye Zaburi ya 50 mstari wa 5, wa 14 na 15. Sadaka inaweka agano jipya na kuvunja maagano ya zamani, maagano yaliyo kinyume, maagano yanayozuia baraka zako, maagano yanayosababisha laana. Mungu anayavunja kupitia sadaka ambayo unaitoa madhabahuni. Anasema, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa njia ya dhabihu, mtoleeni Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizieni aliye juu nadhiri zako. Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Uniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Maneno haya nayapenda sana binafsi, ninapotoa sadaka yangu wanakumbusha Mungu maneno haya ya Zaburi ya 50 mstari wa 5 kwamba Mungu anataka tufanye agano kwa njia ya sadaka. Mungu anataka tufanye agano. Mungu anasema nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano au watakaofanya agano kwa njia ya sadaka, kwa njia ya dhabihu, kwa njia ya dhabihu. Kwa wewe ufanye agano jipya, wewe ufanye agano jipya kupitia sadaka na dhabihu ambazo utazileta mbele za Bwana. Lakini sadaka inaleta majibu ya mahitaji yako hata kabla ya maombi. Matendo ya Mitume 10 mstari wa 31, Kornelio aliomba, alitoa sadaka. Wala sio aliomba, unaelewa kwa Kristo wala alikuwa hajui kuomba vizuri, lakini alipotoa sadaka tunaambiwa kwamba Mungu alisikia maombi yake. Mungu alimpa neema ya kupata wokovu kwa sababu ya sadaka ambayo aliitoa madhabahuni. Isikupe shida, kuna madhaifu na changamoto nyingi kiasi gani, lakini njoo mbele za Bwana utolee sadaka. Na ndio maana wakati mwingine hata tunapotoa sadaka kwa ajili ya watu wengine ambao wala si watu wa ibada wala hawaji kanisani, Mungu ana kawaida ya kuwafuatilia hao watu.
Njia ya sadaka. Una mume wako aeleweki, ni kiruka njia, njoo madhabahuni mtolee sadaka. Ukimtolea sadaka, Mungu atamfuatilia huko aliko na atafanya kile unachotaka kupitia sadaka ambayo unaifanya, unaitoa. Haleluya. Una mtoto wako ambaye haeleweki, anaenda shule, hawezi kuelewa vizuri anachofundishwa, hafaulu vizuri, njoo sadaka, toa sadaka madhabahuni, Mungu atamfuatilia kupitia sadaka uliyotoa, na sadaka hiyo itakwenda kufanya hicho ambacho umekusudia kupitia sadaka hiyo. Haleluya. Kwa sadaka inaleta majibu, hata yale ambayo hujaomba, hata yale ambayo bado hujayapata, unaweza kuyapata kupitia sadaka yako ambayo unaitoa madhabahuni. Mwisho, sadaka inatukumbusha kuwa Mungu wakati wote, inamkumbusha Mungu atujibu mahitaji yetu wakati wa taabu. Mungu atukumbuke wakati wa taabu, wakati wa mateso. Mungu atukumbuke. Ipo kwenye kitabu cha Isaya 38 unaweza kuona ile habari ya Hezekia, jinsi ambavyo Mungu alimkumbuka wakati wa taabu yake, wakati wa mateso yake, wakati alipougua akageukia ukutani, na baada ya kupewa taarifa kwamba atakufa, hatapona, lakini akageukia ukutani akamkumbusha Mungu juu ya utumishi wake na juu ya uaminifu wake kupitia sadaka zake na utumishi wake mbele za Mungu, na Mungu alimkumbuka akamwongezea Hezekia wingi wa miaka ya kuendelea kubaki duniani. Wewe umetoa nini mbele za Mungu ambacho unaweza kumkumbusha leo kwamba Mungu akumbuke sadaka zako ama utumishi wako mbele za Mungu? Mchungaji kiongozi, mchungaji wenu hapa tumesoma naye pale chuoni Makumira, na kati ya vitu ambavyo tunavikumbuka sana na kila mara tunapokutana huwa tunakumbushana ni juu ya uaminifu wetu wa utumishi wetu na utoaji wa sadaka ambao tulifanya kwa makusudi tukiwa pale chuoni kwa ajili ya huduma yetu ambayo ilikuwa mbele yetu. Mchungaji siku moja akikumbuka atawashuhudia. Wakati mwingine Mungu anatusaidia na anatupigania kwenye vita ambayo tunapigana, tunashinda kirahisi. Sio kwamba kwa sababu ya maombi ya leo. Kuna wakati tuliwahi kupanda mbegu, tukamwambia Mungu tunaenda kwenye huduma, hatujui tunaenda kutumika wapi, hatujui tunaenda kukutana na watu wa namna gani. By the way, tuliona Mungu alikuwa anatufunulia majaribu yaliyo mbele yetu, changamoto zilizoko mbele yetu, tukamwambia Mungu tunajua tunapoangalia mbele tunaona hali ya kutisha, tunaona maadui wanaojipanga mbele yetu, lakini kwa nguvu zetu wenyewe hatutaweza kupigana, lakini tunaweka sadaka, tunatanguliza sadaka, na hii sadaka itutetee, hii sadaka itusaidie wakati wa mateso, hii sadaka itusaidie wakati wa majaribu. Na hata leo ndugu zangu, tumemwona Mungu akitupigania wakati wa mateso, tumemwona Mungu akisimama nasi wakati wa majaribu. Sio kwamba maisha yetu yanaenda tu hivi kwamba tumeomba Mungu na pengine hatuna changamoto. Tuna changamoto kweli, tunakutana na changamoto kweli katika huduma, na sisi ambao tumedhamiria na tunaifanya kazi ya Mungu kwa kumaanisha changamoto yetu si kidogo, vita yetu si kidogo, lakini Mungu anasimama upande wetu na tunauona ushindi kila wakati kwa sababu ya sadaka ambazo tayari tulizitanguliza kwenye madhabahu. Mungu akusaidie leo uweke sadaka kwenye madhabahu, na hiyo sadaka ikutetee kesho. Hiyo sadaka isimame na wewe kesho. Kuna siku utafika hautaweza kuomba. Yaani kama umeshapitia majaribu makubwa na mazito, utakubaliana na mimi kwamba kuna wakati ukifika hauwezeki kuomba kabisa. Hauwezi kuomba kabisa. Utatafuta tu na utaomba wapendwa wakuombee, utapiga na simu, utatuma na message. Wakati mwingine hata wapendwa wakuombeaje, hata wanao unaotaka wakuombee wanatamani hata waendelee kusikia kwamba unapata shida, unapata changamoto, hawana mpango wa kukuombea. Lakini maombi yako ambayo umeyaweka kama akiba mbele za Mungu ndio yatakayokusaidia wakati huo. Sadaka zako ulizozitanguliza mbele za Mungu ndio zitakazokusaidia wakati huo. Unaweza usiweze kutoa sadaka wakati huo unapita kwenye changamoto na kwenye mateso, lakini zile ambazo umezitanguliza mbele za Mungu ndizo Mungu anazitazama, kama alivyotazama kwa Hezekia, akazitazama Hezekia akamwambia, ukumbuke sadaka zangu, ukumbuke utumishi wangu mbele zako. Na Mungu akamkumbuka, akamrudishia wingi wa miaka ya kuishi duniani, akamwondolea magonjwa yaliyokuwa juu yake, akapona. Mungu akusaidie leo unapokuja katika madhabahu yake kwa ajili ya sadaka zako. Mungu akukumbuke kesho. Mungu akukumbuke wakati wa mateso yako. Mungu akukumbuke wakati wa taabu yako. Mungu akumbuke wakati wa shida yako. Kama unaamini ungesema amina. Kama unaamini ungesema amina. Mungu akukumbuke wakati wa mateso yako. Kuna majaribu ambayo yamewekwa mbele yako, lakini sikupe shida. Mungu atasimama na wewe wakati wa majaribu yako, atatengeneza mlango wa kutoka kwenye majaribu, utavuka ng'ambo ya pili kwa ushindi. Haleluya. Inawezekana hata sisi unapita kwenye majaribu makubwa sana na uone mlango wa kutoka katika majaribu ambayo unapitia, lakini kupitia sadaka ambayo utakwenda kuiachilia kwenye madhabahu ya Mungu leo, Mungu anaenda kuachilia mlango wa kutoka kwenye hilo jaribu ambalo unapitia katika jina la Yesu. Biblia inasema kwamba jaribu litakuja kwenu kwa njia moja, lakini atalitoa kwa njia saba. Mungu akaachilie njia saba za kutoka kwenye jaribu ambalo unapitia katika jina la Yesu. Mungu akupe ushindi kupitia jaribu ambalo unalipitia. Hata wale ambao walikutazama na wakafurahi na wakasubiri uangamie,
Kijito cha maji ya